Basi mpenzi mtazamaji, ni wakati mwingine ambapo mimi na wewe tumekutana wakati huu katika runinga ya Mwaminifu Television, mwangaza wa jamii. Ni mzima, nimeokoka mchana wa leo. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kunipa kibali cha kuwa mahali hapa ili nikaweze kukuletea neno la Bwana, ili nikaweze kukutia moyo mpendwa, mahali popote pale ulipo. Na kwa sababu hiyo niruhusu nikaweze kukusalimia na salamu za upendo wa Yesu. Hujambo popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Basi siku hii ya leo sitaki nichukue muda wako mwingi, ni kwa sababu kipindi hiki huwa tu tunainuana, huwa ni kipindi cha kuinuana na huwa ni kipindi cha kufundishana. Na leo nataka tuangalie kama kweli Mungu huwa anaongea. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaweze kuangalia kama Mungu huwa ananena. Hilo ndilo jina ambalo linahitajika kutumika, kama Mungu huwa ananena. Mungu hunena. Jina la Bwana libarikiwe. Na nimekuja hapa nikwambie ya kwamba Mungu huwa ananena. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa ananena, na Mungu yuko na njia nyingi ambazo huwa ananenea watu wake. Na leo ningependa tukaangalie njia tu moja ambayo ni ya ndoto, ambayo mara nyingi hatuchukulii kama ni jambo la maana, lakini wakati mwingi wakati unapolala usiku Mungu huwa anakunenea. Wewe mtu wa Mungu huwezi ukaota bure. Usiote ukasema kwamba ni ugali ambao umekula ukashiba. Hapana, ni Mungu huwa anakunenea. Pengine kuna mtego ambao shetani amekuwekea pale mbele na wewe huwezi ukauona, na kwa sababu Mungu huwa anaona kesho, kwa sababu neno la Mungu linasema alikuweko jana, yuko leo na atakuwako kesho na atakuwako milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Hivyo basi huwa ananenea watu wake ambao wanaisikia sauti yake na kuitii na kuiheshimu, kwa sababu unapata watu wengi wananenewa lakini hawana nafasi hiyo ya kuliheshimu neno la Mungu. Na leo nataka tukaweza kuangalia Biblia katika kitabu cha Ayubu 33 na mstari wake wa 14 na mstari wa 15 tusikie. Na Mungu anasema kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, hivyo ndivyo Biblia inavyotufundisha mchana huu wa leo, ya kwamba Mungu huwa ananena mara moja. Mara moja, naam, hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona hapa ya kwamba Ayubu akitunenea kuhusu vile ambavyo njia moja tu ya Mungu huwa anaitumia kunenea watu wake. Mpendwa, kuna njia nyingi. Unaweza enda kanisani na neno likahubiriwa na ukasikia hilo neno ni lako, na Mungu anaweza akakunenea na hata na vision. Unaweza ukaona maono, pengine umeketi mahali ama tu ukabebwa na kausingizi kidogo na ukaona maono mahali pale, ukaona mambo yakifanyika, na utakapoamka uone kweli ya kwamba na kweli jambo hili nimeliona katika ndoto. Basi ni Mungu ananena na wewe. Lakini njia nyingi ambayo Mungu hutumia na kuwasaidia wanadamu ni hapa wakati umelala katika usingizi mzito, mahali pale katika kitanda chako ulalapo, Mungu huwa anakuja wakati wa usiku na anakufahamisha mambo na anakunenea, anakuambia sasa kuna mambo ambayo adui anayapanga kinyume na maisha yako. Katika usingizi mzito mahali kitandani mwako, Mungu anakunenea, anakuotesha, unaota ndoto na kila kitu. Nataka nikuombe ni kwamba utakaposikia kwamba umeota ndoto usiku, tafadhali sana taka kujua ndoto hiyo inamaanisha nini, kwa sababu Mungu huenda anakulinda na mtego wa shetani. Mungu huenda anakulinda usianguke kwa shimo, lakini wewe ukaangalia tu ukaona hii ni ndoto ya kawaida, ukaona ni mambo ambayo nimeshinda nayo usiku mchana mzima. Lakini mpendo, nataka nikuambie katika kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini ni kwamba Mungu hunena wakati wa usiku, kama vile neno katika kitabu hiki cha Ayubu anavyosema ni kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anakunenea mara ya kwanza. Unaweza ukaona maono mara ya kwanza na ukalala tena ukayaona mara ya pili. Huyo ni Mungu ananena na wewe, pengine kwa sababu ya ndoa yako, pengine kwa sababu ya mke wako, pengine kwa sababu ya watoto wako, pengine hata kwa sababu ya jamii yako. Unaweza ukawa wewe ndiye taa ambayo Mungu ameiweka kwa sababu ya familia yenu.
Kwa sababu katika kila jamii Mungu huwa anaweka taa mahali pale. Ile taa ni ya kumulika wakati adui amekuja, ile taa ni ya kufahamishwa na Mungu wakati adui ameingilia jamii. Na utakapooteshwa mambo hayo, tataka sana kujua ni nini kinachoendelea na jamii yangu, ni nini kinachoendelea na familia yangu, ni nini kinachoendelea kwa ndoa yangu. Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu adui yuko kazini. Siku hizi ni siku za mwisho, hizi ni nyakati za mwisho, na adui yuko kazini. Na mambo mpendwa ni mengi ambayo yanatutatiza, mambo ni mengi ambayo yako sirini na mengine hatuyajui, lakini Mungu kwa sababu huwa anajua kesho yetu, kwa sababu Mungu anatuelewa, anajua udhaifu wetu, anajua ni wakati gani ambapo hatuwezi. Sasa ukishinda katika shughuli zako za mchana mzima, kwa sababu mchana wote uko katika pilika pilika za hapa na pale, uko katika biasharani mwako, unahangaika hapa na pale ukitafuta kazi, wakati huo ni nadra sana Mungu kukunenea kwa sababu uko busy. Lakini ukienda kulala usingizini pako pale kitandani, mawazo yakitulia, roho yako ikitulia, mwili wako ukitulia, basi Mungu naye anaingilia, anakuwa na nafasi nzuri sana ya kukuonyesha mambo yatakayokuja. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo hayo ninayokunenea ni kwamba hata baba yetu wa imani Ibrahimu, wakati Mungu alimwambia akaweze kumtolea dhabihu na dhabihu lake likakamilika, alilala tu kidogo, na hiyo kidogo tu Mungu akamuotesha, akamwambia jamii yake, jina la Bwana libarikiwe, akamwambia uzao wake, kwa miaka 400 utakuwa katika nchi ya mateka, lakini baada ya miaka hiyo 400 Mungu atawarejelea na atawaokoa na mkono wa Wamisri. Na hivyo ndivyo Mungu alivyokuja kufanya, ni kwa sababu baada ya miaka 430 Mungu alikuja na akakumbuka uzao wa Ibrahimu. Kwa sababu hiyo ni vyema ukatamani kujua hiki ninachokiota kinamaanisha nini, haya maono Mungu anayonionyesha usiku huu yanamaanisha nini. Ukiamuka usihangaike hapa na pale, ukiamuka kutoka kwa hiyo ndoto, jamani, utamani kujua ni nini Mungu anayotaka na maisha yako. Tunafundishwa kwamba yale mambo mazuri ukiyaona katika ndoto uyakemee, uyaskate, uyasambaratishe. Ukiona ni mambo mabaya shetani anapanga katika jamii yako, uyasambaratishe. Mwambie Mungu nimekanso hiyo ndoto, mwambie Mungu nimekataa hiyo ndoto katika ulimwengu huu na hata katika ulimwengu wa kiroho. Uikatae, uipinge, uifunge, nayo itafungika. Nayo yale mambo mazuri, ukiota unabarikiwa, ukiota unanunua gari, ukiota umebarikiwa na unapandishwa cheo, jambo hilo ulikubatie, jambo hilo ulikubali, jambo hilo uliombee, ulikubali, ulipokee katika jina la Yesu, na itakuja kuwa hivyo. Ni kwa sababu ni Mungu anakunenea. So leo nimeona tu nikaweza kukufundisha jinsi ya Mungu anavyoongea, kwa sababu nimekutana na watu wengi sana wanauliza, na je, Mungu huwa anaongea kweli? Na je, Mungu huwa ananena kweli? Hao ni maswali ambayo wanadamu wanajiuliza, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu huwa ananena, na wakati mwingi hunena wakati wa usiku ukiwa umelala. Bwana akubariki. Tutakutana tena wakati huo mwingine katika kipindi cha Bado Liko Tumaini. Ubarikiwe na Bwana. Majina yangu naitwa Joel Barton. Tutapatana tu hapa hapa katika hiki kipindi ili tukaweze kutiana moyo. Shalom, shalom, hadi wakati mwingine, neno litaendelea. Ninakupenda sana, endelea kumtumainia Mungu naye atakutendea. Amen.